Mnavyomjua Samia ni low IQ, ni zero brain, ni form 4 failure, standard 7 failure, hajawahi kupasi shule, kwa hiyo hana akili. Kwa hiyo Samia alitaka yule Captain Tesha apotezwe. Hey guys, sasa ni hivi, siku ile baada ya Captain Tesha kufanya ile press na kuongea vile, kilichofuata ni kwamba jeshi lilienda kumchukua kutoka kwenye kikosi chake cha shule ya anga SAC, waenda kumchukua na kumpeleka makao makuu ya jeshi Dodoma. Toka siku ile mpaka leo yuko makao makuu ya jeshi, wanaendelea kuhojiana naye. Hawajamchukulia hatua zozote, hajatolewa jeshini, he is still an active member. Captain Tesha bado yuko active kwenye military Tanzania. Hawajamtesa, hawajamteka, hawajamuua, wanafanya naye mahojiano, na mahojiano hayo yanafanyika almost every day na yanaongozwa na CDF mwenyewe, yanaongozwa na Mkunda mwenyewe maongezi hayo. Sasa unaweza kujiuliza kwa nini hawamchukulii yule hatua haraka au something like that. Tatizo ni kwamba yule Captain Tesha kabla hajafanya ile press bwana, kumbe alishakaa mkutano na makapteni wa vikosi vingi, walishakaa mkutano wakakubaliana, ndio yule Captain Tesha kuja kuongea. Sasa wanachogopa kumuua yule au kumdhuru au kumchukulia hatua zozote ni kwamba italeta uasi kwa wale watu waliokuwa nyuma yake. Ndio maana mpaka sasa hivi bado Captain Tesha yupo, wameshindwa hata kumtoa ndani ya jeshi kwa sababu support iliyokuwa nyuma ya Captain Tesha ni kubwa. Kama nilivyowaambia, alikaa na makapteni wengine wa vikosi vingine. Kwa hiyo ni vikosi vingi tayari viko nyuma ya wananchi, vikosi ni vingi. Kwa hiyo mnavyomjua Samia ni low IQ, ni zero brain, ni form 4 failure, standard 7 failure, hajawahi kupasi shule, kwa hiyo hana akili. Kwa hiyo Samia alitaka yule Captain Tesha apotezwe, yani apotezwe, atekwe, yani apotee ili ilete uoga kwa wengine. Kina Mkunda wakamwambia ise, hii issue sio hivyo, hii issue lazima tuende nayo taratibu, la sivyo uasi unatokea kesho. Kwa hiyo inabidi tuende naye huyu taratibu, yani sio mtu wa kumfanyia ushenzi wowote huyu, la sivyo uasi unatokea. Ndio hicho kinachofanya Captain Tesha mpaka leo bado yuko hai, bado yuko okay, hajatekwa na bado hajatolewa kwenye jeshi. Ni hilo. So anyway, nilikuwa nataka kurudia ile warning niliyotoa kwa wanajeshi wetu wa bara. Tunaomba, nawaomba muwe makini tarehe 29. Muwe makini na mipaka ya bara. Yaani sio tu tarehe 29, even before tarehe 29 muwe makini na mipaka ya bara kwamba kusiwe na wanajeshi wowote wa kutoka Zanzibar au polisi kutoka Zanzibar, kwa sababu Kimama amesha realize kwamba nyinyi wanajeshi na polisi hamtoua ndugu zenu. Hiyo ameshaambiwa, hamtoua ndugu zenu. Sasa anafikiria njia nyingine yoyote. Kwa hiyo hatuwezi kujua atafikiria kitu gani. Kwa hiyo tunaomba jeshi muwe on the lookout kwamba tarehe 29 Watanzania watadili na polisi wa bara tu na sio outside forces. Anyway, yeah, Watanzania, kingine cha mwisho Watanzania. Hii
Mi wito wangu kusema kweli ni kwa Watanzania, wananchi kama mimi, kwa sababu kwao ndiko tunakuambiwa mamlaka ya nchi yanatoka. Na mimi wito wangu ni mmoja tu, ni kwamba tuendelee kupigania Tanzania tunayoitaka. Changamoto zinaweza zikawa ni nyingi, vitisho vinaweza vikawa ni vingi. Kuna baadhi yetu watatekwa, watapotezwa. Kuna baadhi yetu watafungwa, kuna baadhi yetu watapewa kesi za kubumba. Vitu ni vingi vilivyopo katikati ambavyo vinaweza vikatulazimisha tuache kupambania Tanzania tunayoitaka, lakini ni muhimu tukaendelea. Ni muhimu tukaendelea kwa sababu kila uhuru tunaofurahia hivi sasa, kila haki ambayo tunaifurahia hivi sasa haikutokana na serikali. Ilitokana na wenzetu waliotutangulia, waliozipigania, waliozimwagia damu, waliozitolea jasho. Leo tuko hapa tunazifurahia haki hizi. Ni muhimu, hata kama ni giza nene kiasi gani, hata kama hali ni mbaya kiasi gani, hata kama ugumu ni mkubwa kiasi gani, tuendelee kupambana. Anayetweet atweet, anayeandika anaandike, anayefanya chochote afanye chochote, lakini lazima tusiache mapambano ya kupigania Tanzania tunayoitaka.
Tunaweza. Hebu tuondoe ile dhana ya yani hawa watu wamesha, leo hii kuna msemaji sijui wa CCM wameshatuita tena ni mazezeta, kwamba wanasema hakuna zezeta atakayeandamana. Jamani, tumeshaitwa tena mazezeta leo hii. Sasa kwa nini tukubaliane na huo ujinga? Kwa nini tukubaliane na huo ujinga? Hivi vitu manake ni kwamba vinatengenezwa kuturudisha nyuma. Tusikubali hii bidhaa ya amani tunayouziwa kila siku, tuikataeni tena. Hii sio bidhaa nzuri. Unaambiwa amani, amani, amani. Jipime mwenyewe hapo ulipo, una amani? Amani utekaji, amani tunauliwa, amani tuna, yani sasa hivi tunanyakuliwa kama vifaranga, kama mwewe vile, yani unanyakuliwa nyumwe, mnashangaa mwenzenu hayupo nyumwe. Alafu kwa nini turidhie au tukubaliane na hii hali ya kutwaliwa tu bila Mungu kutuita hivi? Leo hii hata basi hata kuwazika wale ndugu zetu hatujui wako hai, wamekufa, wanapelekwa wapi. Na tuondoe ile roho ya ubinafsi kusema kwamba ametekwa yule, mimi sio. Sisi ni Watanzania, na hata hapa tupo hapa, hakuna mtu wa chama chochote. Yani hapa tunaunganishwa na Utanzania wetu. Kuna ma CCM hapa, kuna machadema hapa, kuna makabila yote hapa, kuna madini zote hapa, lakini tunabaki na Utanzania wetu kwa sababu yote tunayofanyiwa tunasimama kama Watanzania, kwa sababu mabarabara mabovu wanapita wote wa dini zote, makabila yote, tunapita watu wa vyama vyote. Nyinyi ma CCM mnasema mnatiki, mnapita kwenye hayo hayo mabarabara mabovu, huduma hizo hizo mbovu za mahospitali tunakutana nazo wote. Leo hii hospitali ukienda unapewa si control number ya dawa, haupewi jina la dawa. Leo hii hospitali zenyewe za serikali zinakuwa zinafanya kama biashara ya dawa, unanunua dawa kwa bei hata mara tatu. Ukienda ukiuliza zile famasi za nje mpaka unaogopa dawa ndani mafamasi tena kama unalazimishwa, hawakupi jina, unapewa namba, nenda kanunue. Yani unalazimishwa kwamba ni lazima ununue kwenye zile famasi zao za ndani, bei zake. Sasa angalia huduma tunazozipata. Kwa hiyo je, vile vitu kuna watu special wanaambiwa hawa ni Watanzania ambao hawatiki na hawa wanatoka yani kuna utofauti fulani wa huduma tunaopewa. Wewe unayetaka kutiki na sisi ambao tutaandamana tunapitia shida wote. Huko Ocean Road mashine zinasumbua wote wagonjwa wa kansa. Kuna wa CCM huko, kuna machadema, kuna Watanzania ambao hawana vyama, kuna watu wa dini zote. Kwa hiyo lazima tukae tutathmini kama Watanzania tunaelekea wapi. Lazima tuyabadilishe haya, hatuwezi kuishi kwa mazoea. Tuna kila kitu, Mungu katubariki, tuna watu, rasilimali tunazo, mali tunazo, lakini tulichokosa ni uongozi mzuri uliokuwa bora wa kutuongoza kupitia kusimamia vizuri rasilimali za nchi yetu ili kila Mtanzania aweze kunufaisha. Lakini tofauti yake imekuwa wanajilimbikizia wao na rafiki zao na mtandao wao na kila kitu chao, kutuendelea kutunyonya sisi. Lazima tukatae huu mnyororo wa umasikini wa kutengenezewa, lazima tupinge. Tusikubali kuwa mambulula, tunaambiwa amani. Hivi wewe leo hii ni kama mtu anakudanganya, shika hiki kitambaa cheupe, unakiona ni cha rangi nyeupe, alafu mtu anakuambia sema nyekundu, na wewe unakubali unasema nyekundu. Amani gani na wakati unaona kabisa tuna maisha magumu? Amani gani? Leo hii kuna kina Mdudu wako wapi, kina Soka wako wapi na familia zao, wana familia zao, wana watoto wao, wala utendazi mke wa Alikibao familia yake na watoto wake, unafikiri wale wanasemaje? Utawezaje kuambia wana amani? Utawezaje kuambia wana amani? Na watu kibao sasa hivi, na sasa hivi wanatekana wenyewe. Mama yake Polepole ole pale, utamwambiaje leo? Mwambie Tanzania ina amani? Hakuna amani. Hii amani ambayo tunauziwa sisi kwa ajili tuwalindie amani ili ule wizi waliofanya waliotuibia usiguswe. Tuwalinde wao amani na familia zao na marafiki zao na mtandao wao wenyewe, ndo tu sisi tukae kimya tu tuwe kama wajinga, na bado wanatutukana, na kweli tunaitwa wajinga, tunaitwa wapumbavu, yani tunaitwa majina yote. Tuna lazima tukubali kwamba tumefika hapa tulipo kwa ajili ya upumbavu wetu sisi, kwa sababu tuna kila kitu. Sisi hatupaswa saizi deni la taifa lifike trilioni 1.7 na pointi sijui saba huko na bilioni 700. Hatukupaswa.
Ndani ya muda mfupi hii ya miaka 4, deni la taifa trilioni 47. Fikiria na hizi pesa zote zinazotumika saizi, watu wanapewa wanahongwa, wanapewa wanahongwa kwa ajili ya kwenda kujaza makampeni, pesa zinahongwa kwa ajili huyu mama aendelee kubaki kwa nguvu. Fikiria akifanikiwa kupita miaka 5 anaenda kukopa kiasi gani? Lakini wakati huo rasilimali zetu zimeshapelekwa huko zinapojulikana, zimeshauzwa na bandari sasa hivi tunaambiwa nyingine inapelekwa sijui Zanzibar, sijui vingine zishauzwa, madini yametapakazwa, kila kitu ovyo, wachimbaji wadogo bado wanafukuzwa kule, Wamasai wanaondolewa, lakini tunaangalia tumeridhika. Leo hii unapewa wewe mtu umehangaika ajira miaka 5, unakuja sasa hivi unatumika kama daraja, unatumika kama toilet paper, unapewa ka 10,000 eti kajaze uwanja. Jamani, hivi tunatukanwa sasa hivi, tumeshaitwa mazezeta kwamba hakuna zezeta atakayeandamana. Na tuelewe kwamba hawa watu wanatujaza ujinga, wanakwambia ukiandamana sijui nchi itaingia kwenye vita. Hakuna maandamano ya wananchi yanayoleta vita. Hawa watu tumeongea mara ngapi, tumesema mara ngapi kwamba tunahitaji haki, tunahitaji katiba mpya, tunahitaji hiki na hiki. Wamefunga pamba masikio, na mpaka saizi yule mama anasema yeye chura kiziwi, hasikii chochote. Sawa, unasema unatuambia kwamba hiyo katiba mpya siku 100 za kwanza ataileta. Wewe kaa fikiria, wewe kijana, kaa fikiria, wewe mama unayesema unaenda kutoka Oktoba 29, hiyo katiba wewe Mr Brain, zima mic yako. Wewe ukipanda hapa juu, zima mic yako kwanza, alafu utaongea. Hiyo katiba ambayo tunaambiwa kwamba sisi tutaletewa, tena tunaambiwa kama nitaleta, kwa sababu katiba sio takwa la mtu binafsi. Katiba ni takwa la nchi, sio katiba, sio favor. Katiba sio kama mtu anakupa tu kama vile unavyotaka wewe. Katiba ni hitaji lako. Sisi wenyewe wananchi tunahitaji mabadiliko kwenye katiba. Tushaona katiba tuliokuwa nayo sasa ni ya 1977. Wengi wetu sisi huko hatujazaliwa. Katiba ambayo haiendani na mahitaji yetu sisi, tunataka ibadilishwe, lakini kwa kuwa hawa watu wanaona kwamba ikibadilishwa wewe Amina, Amani, zima maiki yako. Ukipanda hapa please zima maiki yako kwanza. Tuelewe kwamba katiba ni takwa la wananchi, sio la mtu binafsi kwamba aseme nitawapa. Hakuna. Na kama wao kweli wana nia njema na sisi, kuna rasimu ya Warioba ile pale, kwa nini hawaichukui wakaitumia? Na asilimia kubwa ina yale mahitaji ya msingi tunaoyataka, lakini wanaogopa, wanaogopa, na pesa kibao zimetumika kwenye kuandaa ile rasimu, lakini wanaogopa, wanajua kwamba endapo mchakato ule wakiutumia, maanake ni kwamba nini, wataondoka madarakani. Walivyotuibia vyote vitaondoka. Yani wanalinda rasilimali zao, watoto wao, kila kitu wanachojilinda ni wao, hawatufikirii sisi. Kama unadhani katiba hiyo wanakuambia tunaletewa eti ndani ya siku 100 za kwanza, alafu sasa rudi kwenye cycle hapa chini wanaojitengenezea hilo bunge litakalo kwenda, kwa sababu mwisho wa siku katiba lazima iende bungeni. Jiulize, huyo mbunge anayetoka katika jimbo lako umemchagua wewe? Diwani umemchagua wewe? Mwenyekiti wa serikali za mitaa umemchagua wewe? Hakuna. Pardon.
Sema hivyo. Sasa ulikuwepo.
Angalieni na mtu wa kumuua. Mimi sio mtu wa kuuawa mzee. Niangalieni vizuri sana. Angalieni mtu wa kumuua. Sio mniweke msumu kafiri nitakufa. Mimi na Mungu aliyo hai. Mungu aliyo ndani yangu ni mkuu kushinda adui. Wewe Mama Samia na Waislamu wako utawezi kuniua nyinyi maishani yote. Nitaondoka wakati wa Mungu. Mnajisumbua bure. Mimi na Mungu aliyo hai. Kuniua hapo ni ndoto. Nitaondoka wakati wa Mungu. Hamna adabu na mtakufa mtaniacha.
CCM, habari yenu ndio hii hapa.
Mnaandaa vita dhidi ya nani? Mnaandaa vita dhidi ya nani? Wananchi wasio na silaha. Mtakuwa mkuruzi nza. Haki ya Mungu nakwambia, angalia Burkina Faso, angalia Burundi. Afrika ya leo, dunia ya leo sio ile, imebadilika. Mimi nasema hivi, Oktoba ndio mwisho wenu. Njoni na magari hata 7,000 nini 700, njoni na magari ya washawasha 7,000, amng'oi safari hii. Oktoba mnakaa chini, mnatupisha, twende tukafanye mazi, tukafanye kazi kwa maslahi ya taifa hili na sio vinginevyo. Ndugu zangu, nyinyi kinawashinda kila kitu, kila kitu kinawashinda. Mnaandaa
Habari Tanzania. Bila shaka unaifahamu nchi ya Rwanda.
Rwanda ina ukubwa wa kilomita za mraba 26,000. Ina watu milioni 15. Nchi ya Rwanda haina bahari, haina bandari. Nchi ya Rwanda ni ndogo, haina mbuga za wanyama, haina madini ya dhahabu, haina almasi, haina rubi, haina uranium. Jambo la kushangaza, nchi ya Rwanda inaingia mara tatu katika mkoa wa Morogoro. Ukiangalia vyanzo vya maji vilivyopo katika mkoa wa Morogoro ni vingi kuliko vyanzo vya maji vilivyopo katika nchi ya Rwanda. Good enough, mkoa wa Morogoro una mbuga za wanyama. Wilaya zote saba katika mkoa wa Morogoro zina madini ya dhahabu, zina rubi, zina uranium, kopa, graphite, madini ya chuma. Wilaya zote saba za mkoa wa Morogoro. Sasa ukiangalia mahusiano ya watu kati ya Rwanda na Morogoro ni kwamba nchi ya Rwanda ina watu milioni 15, na kwa kuwa nchi ya Rwanda inaingia mara tatu katika mkoa wa Morogoro, maana yake ni kwamba mkoa wa Morogoro una uwezo wa kulisha watu wasiopungua milioni 50. Jambo la kushangaza, mkoa wa Morogoro hivi tunavyozungumza una watu takriban milioni 2. Sasa mkoa wenye uwezo wa kulisha watu milioni 50 umeshindwa kulisha watu milioni 2. Yaani ukienda pale Morogoro pale, ukitazama maisha ya wakazi wa Morogoro ni maisha ya kifukara, wanaishi maisha ya kupambana na hali zao. Sasa unajiuliza, yale madini ya dhahabu yanayochimbwa katika mkoa wa Morogoro, yale madini ya rubi, uranium, kopa yanaenda wapi? Kwa namna yoyote ile, ukiangalia vichocheo vya uchumi vilivyopo katika mkoa wa Morogoro, ni dhahiri kusema kwamba mkoa wa Morogoro unapaswa kuwa tajiri kuliko nchi ya Rwanda. Nisikilizeni Watanzania wenzangu, kinachofanya Tanzania iwe maskini ni viongozi wabovu, ni viongozi wezi. Nikupe mfano, sasa hivi wanatuhamasisha tukapige kura ili tuwape uhalali wa wao kuendelea kuibia nchi yetu, ili tuwape uhalali wao waendelee kutumia vyombo vya dola kuminya demokrasia, waendelee kutumia mahakama kuhukumu kwa hila. Sasa nini kifanyike? Nisikilize Mtanzania mwenzangu, umefika wakati wa kusema inatosha. Sasa wewe unakaa Mbagala, unakaa Tandale, unakaa Buguruni, unampigia kampeni Samia Suluhu Hassan. Samia Suluhu Hassan akishaenda Ikulu pale, wewe huwezi kwenda Ikulu. Anaenda Ikulu ni Kikwete, Rostam Aziz ndio anaenda Ikulu, wewe unabaki Tandale kule. Wenzako wanaenda Ikulu pale, badala ya kuisaidia nchi wanaendelea kuibia nchi. Kwa hiyo kama utajitokeza kupiga kura, maana yake utakuwa umehalalisha wizi, utakuwa umehalalisha uasi, utakuwa umehalalisha kuminywa kwa demokrasia katika nchi hii. Nisikilize Mtanzania, huu ni wakati wa kusema inatosha. Huu ni wakati wa kusema inatosha. Ni vyema tuitumie kura kama silaha ya kuweza kutukomboa na umaskini, lakini tusitumie kura ili endelee kutudidimiza sisi, ili endelee kutufanya tuwe maskini. Ndugu wa Tanzania, nchi yetu Mungu ameibariki sana. Kwa hiyo niendelee kuwakumbusha, itakapofika tarehe 29 usijitokeze kwenda kupiga kura. Ni vema kama inawezekana kuanzia sasa hivi, paza sauti, sema tumechoka kuonewa, tumechoka kuibiwa. Tanzania ya amani itaendelea kuwepo kama haki itaendelea kuwepo. Asanteni kwa kunisikiliza.
Nice. Sasa mtu wewe, mtu mabango yote haya, gharama zote hizi za nini? Mtu na uko mwenyewe. Sasa unashindana na nani yani? Kuna haja gani ya kuweka mabango yote haya? Si ungeweka tu moja inatosha. Matumizi mabaya ya kodi haya. Matumizi mabaya ya pesa za kampeni. Unaona bango zote mtu uko mwenyewe. Hamna upinzani. Sasa wewe unaweka mabango tena. Weka lako moja, maisha mengine yaendelee. Sisi ndio tutakaoamua dakika za mwisho. Kama mabango yote uko mwenyewe, utu na kazi, kazi na utu, utu na kazi, kazi na utu. Kila mahali. Nakuwa kama yale mabango ya nini? Imani, sijui upendo na nini?
Haya, baadaye.
Dadangu, kiroho safi kabisa kutoka rohoni.
Nikiwa kama mtumishi wako nzuri sana, kiroho safi, kwa hali ilipofikia na kushauri kiroho safi, dada yangu na mamangu, waachie, waachie waendelee na mambo yao kiroho safi kabisa. Wewe ni Mzanzibari, wewe waachie kiroho safi. Logos.
Kesi ya mwenyekiti wa chama taifa, na leo asubuhi tumeanza kwa kusikiliza mapingamizi au uamuzi mdogo wa Mahakama Kuu. Mtakumbuka Ijumaa tulipokuja hapa Jamhuri waliweka pingamizi, walikuwa wanapinga maelezo ya shahidi namba 2 wa Jamhuri John Kaya kutolewa hapa mahakamani, wakidhani kwamba utaratibu ule ulikuwa hukufuatwa. Kwa hiyo Ijumaa walitoa hoja, na mnakumbuka kwamba Mahakama Kuu hii iliahirisha ikasema itatoa leo uamuzi mdogo. Na leo tulipoanza asubuhi, Mahakama Kuu kwenye uamuzi wao wamesema utaratibu wa kutumia maelezo ya shahidi aliyoyatoa polisi ulifuatwa, na hiyo Mahakama Kuu leo ikakubali kwamba maelezo ya bwana Kaya ambayo aliandika polisi yapokelewe mahakamani ili kumwezesha mshtakiwa kuweza kufanya ulinganifu, tunasema kucontradict maelezo aliyoyatoa polisi na ushahidi wake ambao aliutoa tarehe 9 hapa mahakamani. Kwa hiyo siku nzima ya leo mwenyekiti ametumia muda huo kufanya ulinganifu, kuonyesha maeneo zaidi ya 40 ambayo yalikuwa yanatofautiana baina ya ushahidi aliyoutoa mahakamani dhidi ya maelezo aliyokuwa ameshayaandika huko kwenye hati yake ya maelezo ya jeshi la polisi. Kazi hiyo imefanyika vizuri sana, lakini mambo mawili au matatu ambayo yanafurahisha zaidi, shahidi mwenyewe anakiri kwa mdomo wake kwamba hakupeleleza kitu kinachoitwa ushahidi na yeye hajui kama mwenyekiti anashtakiwa kwa makosa ya ugaidi au ya uhaini ambayo yako hapa. Kwa hiyo shahidi mwenyewe amesema hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, shahidi anakubali kwamba hajui kama Mheshimiwa Lissu anamiliki password za mtandao wa mmojawapo ambao unadaiwa maneno yale yaliwekwa kule. Sasa shahidi alisema ili uweze kuwa au kumiliki akaunti yoyote kwenye mitandao ya kijamii lazima uwe una uwezo wa kuwa na nywila, wanaita password, ili uweze kuupload at least hizo content. Sasa shahidi mwenyewe anakubali kwamba hana uhakika, hajui kwanza kama Mheshimiwa Lissu ni mmiliki wa huo mtandao, jambo la kwanza. Hajui kama Mheshimiwa Lissu ni mwandishi wa habari, kwa maana ya kwamba alienda kucollect zile taarifa. Shahidi anasema hajui kama Mheshimiwa Lissu pia yeye ndiyo aliye upload hiyo video inayobishaniwa hapa mahakamani au inayodaiwa kwamba ina maneno hayo ya yenye ya kiuhaini. Kwa hiyo kwa ushahidi huo tu, kwa kosa ambalo unamtuhumu mwenyekiti kwamba alichapisha na kusambaza hiyo clip, kwa maneno hayo nadhani mnaweza mkalinganisha hicho alichokisema shahidi vis-a-vis madai ya jamhuri. Sasa leo hatujamalizana naye au mwenyekiti hajamalizana na shahidi huyo. Imefika saa 11 na kwa sababu kesho ni tarehe 14 ni siku ya kumbukumbu ya baba wa taifa, mahakama haiwezi kaendelea kesho kwa sababu kwa sheria za nchi hii kesho ni siku ya mapumziko na ni sherehe, tumezoea kuita hivyo. Kwa hiyo tutaendelea kesho kutwa. Mheshimiwa Lissu ataendelea na maswali ya dodoso dhidi ya shahidi namba 2 wa Jamhuri Inspector John Kaya ambaye atapaswa kufika hapa tena kuendelea na kikango chake. Sisi wanasheria tunasema kikangoni. Ataendelea kukaa pale kikangoni siku ya Jumatano mpaka mheshimiwa mwenyekiti atakapohitimisha au atakapokamilisha maswali yake ya dodoso. Sasa nje ya update hiyo ya kilichotokea leo mahakamani, nina jambo dogo tu la nyongeza, na hili linahusu madai yetu ya siku zote ya kukamatwa kwa viongozi wetu maeneo mbalimbali. Mara ya mwisho tulipokuja hapa nilizungumza kukamatwa kwa makamu mwenyekiti wa kanda ya Victoria ambaye alipewa kesi ya armed robbery baada ya kudaiwa alikuwa anashusha mabango ya wagombea. Baadaye hati za polisi zikasema na mahakamani, baadaye wakampeleka wakadai kiongozi wetu ameiba ng'ombe kwa kutumia silaha.
Leo viongozi wengine pia akiwemo katibu wa mkoa wa Kagera pamoja na katibu na mwenyekiti wa jimbo nao wanadaiwa wameitwa jeshi la polisi, na kwa taarifa zetu sisi zinasema wao polisi kule wanadai ni maelekezo ya kutoka huko juu. Sasa wito wetu kutoka huko juu yanakotoka hayo maelekezo, jeshi la polisi lipo kwa mujibu wa sheria ya polisi pamoja na wasaidizi, the police force and auxiliary. Jeshi la polisi linaongozwa pia kwa miongozo mingine ikiwemo Police General Order. Tunawaomba na kuwasihi kwenye kipindi hiki jeshi la polisi kuhakikisha wanafata sheria kama ilivyo, kanuni na miongozo mbalimbali, ili kuepusha taharuki zisizokuwa na maana yoyote. Kama mtu ana matatizo na makosa yake, basi aitwe, ahojiwe na achukuliwe sheria kwa mujibu wa utaratibu uliopo. Tusiviziane, wasikamatwe katika namna ambayo inaacha taharuki. Jana mwenyekiti wa mkoa wa Kagera Chief Karumna alikamatwa nyumbani kwake na maaskari wa jeshi la polisi, tena wengi kweli kweli, katika namna ambayo sasa tulikuwa tunajiuliza watu waliokuwepo wanashangaa ni nini kinatokea. Sasa polisi, kama mtu ana makosa, mtu amekuwa naibu meya, amekuwa meya, huyo unamuita tu, tuna shida na wewe, tafadhali kesho fika posti la jeshi la polisi hapa, tuna mambo ya kuzungumza. Anakuja, mnazungumza, kama jambo linapaswa kupewa dhamana, mnampa dhamana, anakwenda nyumbani. Kama jambo sio la dhamana, basi mnafuata utaratibu mwingine. Mambo ni mepesi tu, yani hayo hayahitaji kuzua taharuki kwa jamii au kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo tunaomba kumalizia kwa kusema tunaomba na tunakumbusha jeshi la polisi, tafadhali, katika mazingira ya sasa ambayo watu wanapotea, hebu tufanye utaratibu ambao upo, tuwaite wanaotakiwa, au hata kama tunawakamata basi tutumie zile reasonable force bila kuleta taharuki kwenye jamii. Ni hayo tu kwa leo, asanteni sana.
Na uhakika watu wataendelea kuuawa, watu wataendelea kutekwa, hususan jeshi, na uzungumzia sasa jeshi la polisi Tanzania la wananchi. Jeshi la wananchi Tanzania, kisipokuwa ni watu ambao mtatoshezwa na mishahara yenu na nyinyi pengine mkakubali kulambishwa asali, imani za Watanzania zilizokuwa zinawategemea nyinyi, mmetuweka kwenye wakati mgumu sana huu. Yaani hata kama watakuwa nasema haya mambo yalikuwepo tokea zamani, lakini kwa sasa kwa nini yasikomeshwe? Alafu pia jeshi la polisi jeshi la wananchi msipochukua hatua zozote kwa hao wanaoteka watu, mimi nahisi mmetuacha kwenye wakati mgumu sana. Hususan kwenye wakati huu mmetuacha kwenye wakati mgumu sana. Mimi ushauri wangu nachoweza kusema kwamba tunawaomba sana jeshi la wananchi Tanzania, kwa hapa tulipofikia sasa, hapa ni hatari sana. Shalom. Nianze kwanza kwa kujitambulisha kwa majina, naitwa Yola Mchangala, ni mchungaji wa kanisa la Kikosi Kazi cha Injili chini ya malezi ya mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Nimelelewa au nimeokoka 2017 mwezi wa 5 tarehe 27. Kabla nilikuwa ninaishi kwenye maisha ya uvutaji bangi, lakini baadaye nikaja nikaokoka au Nikaamua kubadilika, ambapo nikaanza kulelewa chini ya kanisa la EAGT 2017 tarehe 25 mwezi tarehe 27 mwezi wa 5 chini ya mchungaji Patson Hiao Bihawana Dodoma. Baadaye nikaja nikatoka 2021 nikaanza kulelewa na mchungaji anayeitwa Mbarikiwa Mwakipesile. Sasa kilichonileta leo nataka nizungumze na jeshi la wananchi JWTZ Tanzania. Nizungumze kuwa kwamba kwa hapa ninapoongea wako wachungaji wameshakimbia kwenye nchi yetu hii, lakini pia yako masuala yanaendelea ya utekaji. Sasa nianze kwanza kwa kusoma maandiko. Nianze kwanza kwa kusoma maandiko katika kitabu cha Luka sura ya 3 mstari wa 14 inasema hivi: askari nao wakamuuliza wakisema, sisi nasi tufanye nini? Akawaambia, msidhulumu mtu wala msishtaki kwa uongo, tena mtoshezwe na mshahara wenu. Haya maandiko mara kadhaa huwa hayasomwi sana na wachungaji ambao huwa wanasema unachanganya dini na siasa. Asilimia kubwa wachungaji wengi ambao huwa wanajifichia kwenye kuto kuchanganya dini na siasa hawawezi wakasoma maandiko kama haya ya ambao huyu alikuwa ni Yohana Mbatizaji, alikuwa akiwaonya askari kwamba watoshezwe na mishahara yao, lakini wasishtaki mtu kwa uongo na wasizulumu mtu. Mimi nijuacho kwamba ukishakuwa afisa wa jeshi la polisi, alimada mtakuwa utoshezwi na mishahara au mshahara wako, kwa vyote vile utajihusisha na masuala ya hovyo ya kutesa wananchi, kwa sababu tunazungumza sasa, tupo kwenye nchi ambayo tukileta orodha ya watu waliotekwa, inawezekana kuna watu wengine wanasema kwamba haya masuala ya utekaji yalikuwepo tokea zamani, hata kipindi cha Magufuli yalikuwepo. Lakini mimi nikitazama kipindi cha Magufuli, reaction iliyochukuliwa kipindi watu walipokuwa wametekwa, watoto waliokuwa wamepotea Njombe, ambao unaona mkuu wa wilaya aliondolewa, RPC wa pale aliondolewa, DC wa pale aliondolewa, mpaka akasema na katibu tarafa atakuja aondolewe. Sasa mimi nachoweza tu kusema kwamba nisome na maandiko haya mengine, some na maandiko mengine katika Matendo ya Mitume, afu nisome na kitabu kingine tena katika Kutoka. Nitafafanua kidogo katika Matendo ya Mitume hapa. Matendo ya Mitume hapa, Matendo ya Mitume 17 mstari wa 30 inasema, basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni, bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu. Zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama haoni, lakini sasa anawaagiza watu wote watubu. Nisome na kitabu cha Kutoka hapa lakini pia nitakuja na klipu part 2 yake. Hii ni ya kwanza ambayo nataka nieleze au niongee na jeshi la wananchi Tanzania, afu pia nitakuja na nyingine ambayo nitachanganya wote. Nitazungumza pia na jeshi la polisi Tanzania na pia na watekaji na viongozi wa Tanzania. Katika kitabu cha Kutoka hii sura ya kwanza kabisa mstari wa 22 asema hivi: kisha huyo Farao akawaagiza watu wake akisema, kila mtoto mwanamume atakayezaliwa mtamtupa mtoni, na kila mtoto mwanamke mtamhifadhi hai.